Na kusalimu kutoka popote pale ulipo mtazamaji wa Mpenja TV. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tulifunga safari kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu wa pili 2024 kutoka kule jijini Dar es Salaam, tukaanza kuchanja mbuga mdogo mdogo, tukapita mikoa kwa mikoa, maeneo kwa maeneo, barabara kwa barabara, kona, milima, mlima ambao wengi wakisikia Kitonga basi kila mmoja anaanza kutengeneza taswira ya kile ambacho yeye anakisikia au kwa wale ambao tayari walishapita hapo, na tukaweza kufika mpaka jijini Mbeya kuweza kushuhudia miaka 89 ya Yanga Sports Club kwa maana ya maadhimisho toka kuanzishwa kwake mwaka 1935. Lakini haikuishia hapo. Mtanange wa ligi kuu ya NBC tarehe 11 mwezi wa pili 2024 katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya majira ya saa 10 za jioni. Hapo safari yetu inakwenda kutamatika hapo, kwenda kukuletea taarifa zote ambazo zitahusu mtanange huo, huku Tanzania Prisons wakiwaalika wananchi Yanga Sports Club. Kumbuka ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na nikwambie tu mtazamaji wa Mpenja TV, katika mtanange huo Yanga anaingia akiwa na alama zake 37, michezo 14 aliyocheza ameshinda michezo 12, ametoa sare mchezo mmoja huku akipoteza mchezo mmoja, na yuko kileleni. Wanakuambia kuna baridi kweli kweli, lakini mwenyeji wa mchezo Tanzania Prisons kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC yuko nafasi ya 9, michezo 14 ambayo amecheza ameshinda michezo minne, ametoa sare michezo mitano huku akipoteza michezo mitano na akiwa na alama 17. Tofauti kwenye mchezo huu anaingia akiwa na alama 20, kwa maana Yanga alama 37, Tanzania Prisons alama 17, alama 20 zinawakutanisha katika dimba la CCM kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya majira ya saa 10 za jioni. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia mapema kabisa, lakini mashabiki na wadau mbalimbali wa soka tayari wanaanza kujitokeza kuja kushuhudia mtanange huo, huku kila mmoja akiwa na imani kubwa na chama lake. Kukutana na Tanzania Prisons anakuambia wananchi Yanga Sports Club hapa hawatoki, lakini ukikutana na wananchi wenyewe Yanga Sports Club anakuambia Tanzania Prisons kazi wanayo, mnara 5G huenda ukasoma tena hapa. Wacha tuone ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka akiwa na kicheko, lakini ambaye atakuwa hayuko vizuri basi ataondoka na kilio. Je, watagawana alama? Kila mmoja apate moja, mimi sijui. Langu jina ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na tunadhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. New Tag Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market kule jijini Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV. Tuko jijini Mbeya, hali ya hewa ni shwari kabisa.